Kwa ruhusa yako, naomba niwajulishe Watanzania kwamba kupiga simu za uongo ni kosa kwa mujibu wa sheria ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Jiulize swali moja, ingekuwaje siku nyumba yako imeshika moto, unaipiga simu hiyo ikiwa bado inatumika, simu ya namba ya dharura ya jeshi la zimamoto unaipiga tena iko bado inatumika, inakuja kupatikana bidhaa zako kadha wa kadha zimeshateketea kwa moto. Je, utakuwa katika wakati gani ukija kutambua ya kwamba kipindi simu hiyo ikitumika kuna mtu mwenye akili timamu aliamua kuipiga namba hiyo ili mradi tu kuwatakia heri ya mwaka mpya kituo cha zimamoto, ili mradi tu kuwauliza kituo cha zimamoto kama wamekula, au alikuwa akitoa taarifa za uongo. Wakati huo wewe unaipiga simu, yeye aliwadanganya zimamoto na kuizima simu yake. Zimamoto walivyofunga safari mpaka kule walikuta si taarifa za kweli, mpaka wanakuja kukupata wewe. Wamepitia msuko msuko huo wa namba ya uongo yenye wito usio wa kweli. Kuna athari zilizo nyingi zinazosababishwa na kupiga namba ya dharura katika wito usio wa kweli. Leo mimi Pyuga MC Imani Msefu naifunga safari mpaka kituo cha jeshi la zimamoto tukazione athari zinazosababishwa na watu ambao hupiga namba ya dharura bila kuwa na wito wa kweli.
Tufahamu kwamba unapopiga simu ya uongo, wako Watanzania wenye shida za kweli wanaikosa simu hiyo wakati wewe umefanya masiala au kupiga kwa uongo. Na simu za uongo zina madhara mengi. Ndugu mtangazaji, moja, gari hilo linatoka hapa kwa haraka likiwa linaelekea kwenye eneo tukiamini ni tukio la kweli. Kwa hivyo kwa sababu ya uharaka ule linaweza likapata ajali barabarani, ukaharibu mali ya serikali, au linaweza katika ajali hiyo likapoteza maisha ya wazimamoto wanaosomeshwa kwa fedha nyingi za serikali, lakini vile vile linaweza kusababisha mali ya mtu mwingine kwenye barabara ikaharibiwa na matokeo yake, au ikapoteza maisha ya watu wengine wakati linakuja kwenye wito wako wa uongo. Kwa hivyo ninashauri sana tupige simu hizi kwa matukio ya kweli tu ili tuweze kuokoa maisha ya watu na mali. Siku ukikutwa na changamoto ya kuunguliwa nyumba, au wewe mwenyewe umepata ajali, au umepata dharura yoyote ambayo haihusishi uhalifu na umeita jeshi la zimamoto, unaweza ukaelewa kwa nini tunakataa na tunapinga kabisa kwa nguvu zote hizi simu za uongo ambazo kimsingi zinamaliza rasilimali za serikali. Ni mafuta ya serikali yanatumika tunapoenda kuitikia wito wa uongo.
Baada ya kuifunga safari mpaka kituo cha jeshi la zimamoto kuziangazia athari za wananchi kupiga simu zenye wito wa uongo, nikaifunga safari tena kuingia mitaani kuwauliza wananchi, je, wana maoni gani juu ya watu wanaopiga simu hizi kutoa taarifa zenye wito wa uongo?
Mimi naitwa Hamida Mahmudu. Mimi kwa natoa maoni kwamba endapo mtu anapotoa taarifa za uongo kwamba zimamoto sehemu fulani kuna sehemu imeungua au kuna ajali imetokea ya moto, ikawa imetokea labda ni taarifa za uongo, basi inatakiwa achukuliwe hatua. Zile namba za simu zimesajiliwa, zina namba ya NIDA, ina maana atafutwa yule mhalifu aliyetoa taarifa hizo, achukuliwa hatua za kiserikali, na ndio kawaida ya zimamoto.
Kwa jina naitwa Ruben Paul Matias, ni mzaliwa wa Mwanza. Kwenye namba hizi za dharura za zimamoto na kadhalika, natakiwa tuwe serious wa Tanzania ili tuokoe majanga ya moto au sisi wenyewe tujiokoe kupitia namba hizo, na tuwe serious kubeza jeshi la polisi ama wananchi walio jirani, labda wamemsikia mtu labda anabeza, achukuliwe sheria na jeshi la polisi lifuatilie kiundani.
Naomba niwajulishe Watanzania kwamba kupiga simu za uongo ni kosa kwa mujibu wa sheria ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kifungu cha 23 kifungu kidogo cha pili ambacho kinazuia upigaji wa simu za uongo za matukio ya uongo, na kwamba ukikutwa na kosa hilo na ukakamatwa, unaweza ukatozwa fine isiyozidi shilingi 50,000 na au kifungo cha miezi 3.